Huyo mama hapo, huyo mwite. Huyo hapo ye. Ana kanga kichwani, ehe. Njoo na huyo mtoto. Una watoto wangapi?
Na watoto wanne wako nyumbani.
Wanne. Na huyu ni watano. Huyu ni watano.
Hapana, wengine wakubwa wamekuwa
Nasema huyu ndio wa mwisho. Eh?
Ndio.
Shafi unamfahamu?
Ndio, namjua mwanangu.
Mwanao.
Mwanangu.
Mara mwisho kabisa. Mara mwisho alikuongelesha, kuna kitu alikutamkia kuhusu huyu mtoto. Alikwambia nini?
Sikumbuki.
Yuko hapa?
Hapana.
Au kumbuki? Shafi yuko kwenye mtandao wa wachawi na walishamwagiza amtoe huyu mdogo, mtoto mdogo. Na kuna wakati mtoto aliumwa, mimi sikuwepo.
Ndio, aliumwa sana.
Aliumwa sana. Akakwambia huyu mtoto mpeleke kanisani. Unakumbuka?
Ndio, aliniambia hivyo.
Ni kwa sababu alijua alichokifanya.
Yes.
Msaidie.
Hallelujah.
Amina.
Ameagizwa achukue ili apande cheo.
Amen. Yes.
Na ndio maana sasa hivi hata nyumbani hatulii.
Ndio, yani hatulii, yani amekuwa jeuri kweli yani.
Tayari ameshaidiwa kuwa mtu mkubwa.
Yes.
Na sasa hivi anachotafuta ni kutimiza lengo.
Yes.
Amen.
Amen.
Hebu tusimame tumuokoe, tumfute, tufute alama aliyopigwa huyu mtoto ya X.
Yes.
Na mama yake apate kuwa kwenye ulinzi.
Yes.
Tumbo lililomzaa mtoto huyu nalo lipate kukombolewa.
Yes.
Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu uliye mfalme mkombozi, e Bwana, kupitia damu yako yenye nguvu, Yesu tunaiachilia ndani ya mtoto huyo ile alama iliyowekwa juu yake, alama ya mauti, e Bwana, tunaifuta kwa damu yako Yesu. Achilia damu ya Yesu mahali ulipo, alika damu ya Yesu ndani ya mtoto huyo, ile alama iliyopigwa, alama ya mauti ndani yake ipate kufutika sasa. Futa hiyo alama ya mauti, achilia damu ya Yesu mahali ulipo, achilia damu ya Yesu imiminike ipate kuondoa alama iliyopigwa ndani ya mtoto huyo, ndani ya paji la uso wake, ndani ya mwili wake, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile alama ya kuzimu, alama ya mauti inafutwa sasa. Futa mahali ulipo, futa kwa